Karibu sana. Karibu. Asante. Awali ya yote nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kutuwezesha kufika leo hapa kwa ajili ya kuja kuchukua fomu ya ugombea wa rais kupitia Chama cha Mapinduzi. Kama ulivyoanza kusema kwamba jina langu ni Mmanga Mjengo Mjawiri, mwakilishi wa jimbo la Mkoani Pemba, na kwa sasa ni waziri wa kilimo, maliasili, mifugo na uvuvi. Nilianza kuingia Chama cha Mapinduzi kwanza kama ni kijana ambao siku hizo tukiita pioneer, baadaye nikajiunga na umoja vijana wa tawi la CCM Makombeni vile vile Pemba. Baadaye nikaendelea katika nyadhifa nyingine mbalimbali. Kwa upande wa elimu, kwamba ninayo shahada ya pili ya ualimu ambayo nimepata katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia shahada ya kwanza ambayo nimepata chuo hicho hicho cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikapata fursa vile vile ya kusoma nje ya nchi. Nilisoma katika Chuo Kikuu cha Lisbon, Portugal kule, pata fursa ya kusoma lugha. Lakini pia baada ya kumaliza masomo yangu nikawa mwalimu katika ngazi mbalimbali. Nimesomesha sekondari, nimesomesha vyuo vya walimu na hatimaye nimalizikia kusomesha chuo kikuu. Nilikuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Suza. Lakini pia nilipata uzoefu mkubwa katika kusomesha. Nilianza kusomesha kama mwalimu wa kawaida, baadaye nikawa msaidizi mwalimu mkuu, baadaye nikawa mkurugenzi katika taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni. Lakini pia jambo jingine ambalo nimepata uzoefu mkubwa ni masuala ya kuwa mjumbe wa bodi mbalimbali. Zaidi ya bodi 4 nilikuwa mjumbe wa bodi hizo. Lakini jingine, ndugu watangazaji, ni kwamba sisi walimu mara nyingi kwamba tunaongozwa na dhamira zetu za dhati katika kuwasaidia wanafunzi ambao ndio jamii yenyewe. Na katika kufanya hivyo nilipata uzoefu mkubwa katika kushughulikia masuala ya watu, na ilipotokea fursa hii ya kwamba sasa tunaingia katika uchaguzi, msukumo mmoja niliopata ni huo kwamba nahisi ni kwamba niko tayari kusaidia wananchi katika jamii kubwa zaidi. Lakini pili ni demokrasia. Chama cha Mapinduzi ina demokrasia pana kabisa, inamruhusu kila mwanachama wake ambaye anakidhi vigezo vinavyohusika basi ana fursa ya kuomba. Lakini tatu kabisa ni hoja ya mwenyekiti wa CCM Taifa kwamba anayetaka uongozi basi kwanza ajitathmini mwenyewe kwanza kabla hajatathminiwa na wanachama na hatimaye na wananchi. Kwa hivyo baada ya kujitathmini nikaona kwamba nina fursa ya kuomba, na endapo Chama cha Mapinduzi kitanipa ridhaa basi nitakuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Lakini niseme kwamba nitumie fursa hii kusema kwamba kwa upande wetu sisi walimu, na profession yangu ni walimu, kwa hiyo mara nyingi nitatoa mfano. Walimu tunaweza kwamba tuna sifa moja, tuna shahada moja, tuna masomo mamoja, lakini katika kusomesha tukatofautiana. Mwingine labda anasomesha vizuri zaidi, mwingine usomeshaji wake labda mdogo mdogo, mwingine kasi zaidi. Na katika mambo ya kisiasa pia jambo hili tunaweza tukalinganisha. Lakini pia sifa nyingine ya mwalimu ni kwamba anakuwa na moyo wa kujituma sana, commitment inakuwa kubwa sana. Lakini jingine, mwalimu anakuwa na sifa ya uzalendo, anakuwa mzalendo wa mwanzo ndo akapata fursa ya kuwajenga uzalendo wanafunzi wake. Lakini mwalimu pia ana sifa ya kuwajibika, umakini, Ubunifu na utayari. Asanteni sana.